Pata bure wakati wote wanapoyahitaji.
Mm.
Lakini ziko changamoto zingine, si changamoto si mafuta peke yake.
Mm.
Kwa hiyo njia hiyo nafikiri ni njia ambayo inafaa sasa kwa kila halmashauri kutumia, kwamba kabla ya kufika kwenye wakati wa kutengeneza bajeti za halmashauri waweze kukaa na makundi ya watu wenye ulemavu wasikilize hata hili la wale walemavu wa viungo wanaohitaji baiskeli.
Mm.
Sidhani kama kuna halmashauri imewahi kutenga bajeti ya kununua baiskeli labda 10, 20 kwa ajili ya watu wao, lakini wakiwasikiliza wakazipata, wanaweza wakafanya hivyo, wakaingiza bajeti, fedha zikishapatikana wanawasaidia.
Mm. Mm.
Sasa hivi tunategemea tu Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, sijui uongee huko na watu upate msaada ulete, utatosheleza nani?
Ya kitu ambacho ya kinakuwa ni ngumu kwa nchi nzima, ni kweli.
Utatosheleza nchi nzima? Huwezi.
Ni kweli.
Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri, kwa bajeti ya mwaka huu tunayoendelea nayo, ile 10% ambayo ilikuwa 5% inaenda kwa vijana na 5% inaenda kwa wanawake, wamebadilisha ile formula.
Mm. Mm.
Sasa hivi itakwenda 4% inaenda kwa vijana, 4% inaenda kwa wanawake, 2% kwa walemavu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa iko katika formula kabisa. Sasa tunaamini katika mipango hii mizuri ya serikali yataanza kuingia rasmi kwenye vikao vya kanseli na kuendelea nayo.
Okay. Sasa katika hilo nafikiri sasa uwepo uhamasishaji kwamba kwa sababu tayari mmeshaanza kutenga hiyo asilimia, basi ni vizuri sasa uhamasishaji ufanyike wa hawa watu wenye ulemavu kujiunda kwenye vikundi na kupewa sasa ile elimu jinsi gani wanaweza wakakopeshwa na jinsi gani zile fedha zinaweza zikarudishwa. Maana wasije wakawa wanapewa wakajua kwamba hizi ni hela za msaada. Ni hela ambayo inatakiwa itole, yani wachukue warudishe na wenzao waweze kuchukua tena. Kwa hiyo uhamasishaji.